Mahusiano ya diwani kwenye kata alipo na usimamizi wa ardhi ni kwa mujibu wa fungu la 8 fungu dogo la 5 na 6. Ni jukumu la halmashauri ya kijiji kusimamia ardhi kwa niaba ya wananchi wake, lakini pale ardhi inapokuwa imetolewa kwa mtu, yani wamegawa au namna ambavyo ardhi imeendeshwa, taarifa hizo za huo ugawaji lazima zifike kwenye WDC kama taarifa, lakini na kwa halmashauri ya wilaya. Hilo ni jukumu ambalo diwani unapaswa kuomba hizo taarifa kila inapotokea mko kwenye WDC, kijiji kinatakiwa kitoe hiyo taarifa. Ni mara nyingi sana vijiji havijui kwamba vina wajibu huo kwa WDC, kwamba huwezi kufanya ugawaji wa ardhi kule alafu usitoe taarifa kwenye WDC kwamba kuna 1 2 3 kimeendelea kwenye kijiji. Huo ndo uhusiano wa moja kwa moja ambapo diwani anaweza kuwa ameingia kwenye usimamizi wa ardhi. Nje ya hapo hakuna sehemu yoyote ambako sheria inaelekeza kwamba mheshimiwa diwani unasimamia nini ardhi. Jambo langu la pili ni kwenye upangishaji wa ardhi ya kijiji. Upangishaji wa ardhi ya kijiji umegawanyika katika madaraja matatu. Daraja la kwanza ambalo ni daraja A ni ardhi isiyozidi hekta 5 ambayo ni sawa na ekari 12.5. Hiyo ardhi mamlaka ya ugawaji haihitaji kwenda kufika kwenye ridhaa ya mkutano mkuu wa kijiji. Ni maombi yanatumwa kwenye serikali ya kijiji, serikali ya kijiji ikiyapitisha, huyo mtu ana uwezo wa kupewa na kupanga. Lakini inapozidi hekta 5 mpaka hekta 10, lazima maombi hayo yakisharidhiwa na halmashauri ya kijiji kwenye kikao chake, lazima yaende kwenye baraka ya mkutano mkuu wa kijiji. Kwenye upangishaji, inapozidi hekta hiyo na kwa kipindi cha miaka zaidi ya 5 hadi 10, maombi hayo yakishapokelewa na halmashauri ya kijiji na mkutano mkuu kaenda ukatoa baraka zake, lazima waombe kibali kutoka kwa kamishna wa ardhi. Kwa hiyo watayaleta kwenye baraza wataenda kwenye WDC, itatoa baraka zake, wataleta kwa mkutano kwa halmashauri, itatoa baraka zake, ataandikiwa kamishna wa ardhi, ndiyo aseme ndiyo huyo mtu apangishwe. Najua hapo ndipo kuna migogoro mingi ambayo inatokana wawekezaji wamepataje ardhi kijijini na wamefikiaje hatua wamepangishwa. Kwa hiyo utaratibu wa kupangisha ardhi inayozidi hekta 10 kijijini na kwa kipindi kinachozidi miaka 5, kibali chake kwa mujibu wa sheria kinatolewa na kamishna wa ardhi. Hayo ni maombi ambayo yako kwenye maombi ya daraja C. Lakini pia kwa mujibu wa fungu la 17 la sheria ya ardhi ya kijiji, taasisi yoyote ile ambayo sio kwa asili yake ni na taasisi inayotokana na pale kijijini haiwezi kupewa ardhi yoyote ile pale kijijini pasipokuwa wamepata kibali na ridhaa ya kamishna wa ardhi, kwa sababu lazima iambatane na mkataba wa namna ambavyo yule mtu anayepewa ile ardhi ataifanyia nini na umma utanufaikaje. Kwa hiyo lazima iambatane na taarifa hizo ziandikwe, ziende yule kamishna wa ardhi ndo atoe kibali cha kwamba sasa huyo mtu ambaye sio taasisi ya kijiji ipewe ardhi. Lakini pia lingine ambalo nataka waheshimiwa madiwani mfahamu ni mahusiano ya leseni za madini ambayo tunaita primary mining license na umiliki wa ardhi kijijini. Ni sehemu mojawapo pia ambayo ina migogoro mingi ambayo inatakiwa kule muisaidie. Kupata leseni ya kuchimba au kufanya utafiti kwenye ardhi Haikupi uwezo wa kumiliki ile ardhi kama ile ardhi hujapata utaratibu wa kuimiliki kisheria. Kuna wengi wanakuja anasema sisi wakati tunaenda pale tumekuta ardhi iko wazi. Hakuna ardhi ya serikali ambayo iliwahi kuwa wazi. Kama haikuwa na mtumiaji aliyewahi kupewa na kijiji kama mwananchi wa kawaida, maana yake hiyo ardhi ni ya serikali, ya kijiji. Kwa hiyo unatakiwa kuingia na makubaliano ya aina mbili. Aidha kulipa fidia kijiji ili wakuachie ile ardhi iwe huru kwa ajili yako, ama uingie mkataba wa namna ambavyo mapato yako yatakayokuwa yanatokana na kazi ile unayoifanya, kijiji kitakuwa kinapata asilimia ngapi kwenye mgao. Huo tu ndo utaratibu. Tofauti na hapo ni kwamba yule atakuwa tuna haki ya kuchukua madini yale yaliyomo ndani, lakini sio umiliki. Kwa sababu wengi wanajitokeza, anasema yeye akishapewa ile primary mining license na kamishna wa madini, anadhani kwamba na ile ardhi sasa ni mali yake, na hiyo ni sehemu pia ya migogoro ambayo iko kwenye vijiji vyetu, hasa ambavyo vina madini. Kwa hiyo naomba wananchi na serikali zetu za vijiji pia ziweze kufahamu hilo kwamba umiliki wa ardhi kuanzia mwanzo uko chini ya serikali hadi pale ambapo serikali itakuwa kwa hiari ya kwa namna ya utaratibu itakuwa imeufanya iamue kutoa hiyo haki kwa mwananchi mmoja au kwa kikundi cha watu au kwa kampuni au kwa taasisi nyingine. Kwa hiyo hakuna ardhi ambayo iko huru ambayo unaweza kusema kwamba hii ardhi tumekuta iko huru. From the beginning ile ardhi ni ya serikali. Kwa hiyo kama sio kwamba ukienda pale useme kwamba mimi, kama mmoja alinijibu kwamba mimi wakati nakuja hapa palikuwa huru, hakukuwa na mtu. Mtu alikuwepo ambaye ni serikali. Kwa hiyo ulitakiwa kumlipa fidia serikali ya kijiji husika ulipoingia. Kingine ni wananchi kulipa kodi za serikali, hasa kwa watu wenye viwanja. Kisheria, ukishapewa kiwanja ni jukumu lako kulipa kodi. Mojawapo vya vitu vinavyoweza kusababisha mali yako ikakamatwa na kuweza kupigwa mnada kwa ajili ya kulipa kodi za serikali ni deni ambalo utakuwa unadaiwa na serikali. Na kwa mujibu wa sheria, serikali ikishakudai shilingi kuanzia 2, wewe ni mdeni wa serikali na ina haki ya kukamata mali yako na kupiga mnada. Kwa hiyo usiseme mimi nadaiwa tu shilingi 5,000. Hapana. Kisheria ni shilingi 2. Ikishaanzia shilingi 2 kwenda juu, wewe unahesabika kama mdeni na una hiyo mali na haki ya kukamatwa na kuweza kupigwa mnada. Kwa hiyo tuwakumbushe wananchi ambao wanamiliki viwanja waweze kulipa kodi za serikali kwa mujibu wa sheria. Kingine ambacho nilitaka waheshimiwa madiwani muweze kukifahamu kwenye masuala ya ardhi ni sheria mbalimbali zinazosimamia ardhi. Tuna sheria ya ardhi ambayo ndo sheria mama. Kila kitu chochote kinachosimamiwa kwenye ardhi huko kinapoleta mgogoro, sheria inayotumika ni sheria ya ardhi namba 4 na sio namba 5. Namba 4 ya mwaka 99. Fungu la 183 linasema popote patakapokuwa na shida yoyote inayohusiana na tafasiri, inayohusiana na maamuzi ya aina yoyote ile, itakapofika kwamba nani aamue kuhusu nini, sheria itakayotumika ni sheria namba 4 ambayo msimamizi wake mkuu ni kamishina wa ardhi. Kwa hiyo naomba ifahamike moja kwa moja kwamba jambo lolote lile ambalo linahusiana na usimamizi wa ardhi, msiseme kwamba mamlaka ya mwisho iko kwa kijiji. No, mamlaka ya mwisho kwenye usimamizi wa ardhi kwa mujibu wa sheria yako chini ya kamishina wa ardhi. Kwa hiyo huyo ndiye anaweza akasema hili no au hili yes, na akishasema imebatilisha maamuzi yote yaliyotolewa kwenye ngazi ya kijiji. Naomba niishie hapo. Inawezekana nisiguse kila mtu alichokuwa anakitaka kukielewa, anaweza akaniuliza akakielewa kama alikuwa ambalo anataka kuelewa, naweza nikafafanua kama nitakuwa na uwezo huo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana. Asante, usiondoke. Kulikuwa na maswali mawili. Sasa kuna kitu hapa mimi nilikuwa nataka nikushukuru kwanza kwa mada hiyo, imekuwa ni nzuri na ndio maana umewe pia nafikiri ni muhimu kwamba katika vipindi vijavyo, na kwa sababu tulishapanga utaratibu kwamba kila robo Kwamba at least tunaattend kwenye baraza, basi ni vizuri kwamba unakuja katika ile baraza la kwanza, angalau unapata muda wa kuwasilisha hata kwa nusu saa. Yaani kunakuwa na mjadala, unaweza kuwasilisha kwa dakika 10 alafu 20 zinakuwa kwenye discussion. Kwa hiyo nafikiri kwamba sasa kwa vile safari najua utakuwepo, lakini hutakuwa pengine umejiandaa, lakini kama unaweza kuwa umeandaa kipackage kidogo sio mbaya.
Sawa.
Tutaona na mkurugenzi kama tutakuwa na wageni wengi, basi unaweza vile vile ukatupitisha ile ya kesho kutwa, kuacha ya kesho. Kesho tumempa afisa TAKUKURU.
Sawa.
Kwa hiyo nitaka kuuliza, nimesikia hapa kuna kitu kidogo
Wa Tanzania ni mahakama pekee. Ikishatoa uamuzi wake, sidhani kama kuna chombo kingine wala mtu yeyote mwenye mamlaka ya kubatilisha. Nilikuwa naongelea swala la usimamizi wa ardhi na mambo yake, kwamba ikishafikia hatua kuna mambo yanayohusiana na maslahi yanayohusiana na usimamizi wa ardhi ya kijiji, ama kijiji kilitoa ardhi kwa mtu au kijiji kinataka kutoa ardhi kwa mtu, baadaye malalamiko hayo yakaenda na yakachunguzwa, ikafikia hatua kwamba sasa kamishna amepewa mamlaka ya kutoa maamuzi, atakachokisema ndicho final kwa mujibu wa sheria ya ardhi. Lakini pia kuna sura ya migogoro. Kuna migogoro mingi ambayo inatokana na fungu la 15 na 16 la sheria ya ardhi ya vijiji kuhusiana na masuala ya operation vijiji. Ni mojawapo ya mambo yanayotusumbua sana. Operation vijiji kwa mujibu wa sheria ile, maana yake yeyote aliyetolewa hapa akaenda akawekwa hapa alilipwa fidia, na ardhi alikotolewa imebaki huru, ni ya serikali. Lakini kumeibuka wimbi la watu kutaka kurejea kwenye maeneo yao ya zamani walikohamishwa kutoka kwa mujibu wa ile operation vijiji. Na kwa faida naomba niisome kwa sababu nina sheria hapo iliyoandikwa kwa Kiswahili. Inaweza ikawa ni faida kwetu tuweze kusaidia huko, kwa sababu ni migogoro mingi inatokana na hapo. Lakini migogoro mingine pia kwa huko inatokana na utelekezaji wa ardhi. Mtu ametelekeza, amehama kwa muda mrefu, alafu amerudi akakuta ile ardhi aidha imegawiwa. Sasa kuna utaratibu pia huko hapo. Mimi nadhani kwa sababu ni mada fulani ambayo inahitaji ka maelezo karefu kidogo, nikipata nafasi nitawapitisha na kuwasomea hizo sheria zinavyosema. Ni maeneo ambayo yanatutengenezea migogoro mingi sana. Lakini pia migogoro mingi iko kwenye mipaka ya vijiji. Mamlaka ya mwisho ya kutamka mpaka ni upi imewekwa kwa waziri mwenye dhamana ambaye ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Atakapotangaza kwamba sasa hapa ndipo mpaka wa Kenya Mountain, hakuna, that is the final. Hakuna nafasi ya rufaa wala hakuna nafasi nyingine ile. Kwa utaratibu ndio hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia vinahitaji tuje tuwapitishe ili muweze kuvijua kwa undani.
Mfumo ufanye.
Hiyo ni kwa mujibu wa fungu la 7 la sheria ya ardhi ya vijiji.
Eti ndio amekuja kuniambia kwamba imeshindikana.
Lakini pia kuna mipango ya matumizi.
Nataka nichukue za kwangu nikawalipa, lakini wanipeni
Pale ambapo inatokea kwamba ardhi iliyokuwa inakaliwa na mtu kwa matumizi aliyokuwa anaendelea nayo imepangiwa matumizi yanayoathiri yale aliyokuwa akiyafanya pale, mwananchi huyu anatakiwa kupewa fidia kwa mujibu wa fungu la 14 la sheria ya ardhi ya vijiji na fungu la 3G la sheria namba 4.
mtaendelea kuhuiva kama nitakuwa sijatoka.
Sasa hayo ni mojawapo ya maeneo ambayo yanatusumbua, hasa imetuletea migogoro mingi kwa kipindi hiki cha mipango ya matumizi ya ardhi. Kijiji kimepanga hapa ni shule, lakini ardhi hilo unakuta ilikuwa inatumiwa na mwananchi. Mimi majibu yangu ambayo nayatoa kila siku, ardhi ile itaendelea kutumiwa na yule mwananchi hadi siku ambayo serikali itaamua kuichukua kwa matumizi ambayo imepangwa kwa kumlipa fidia. Asante.
Asante sana.
Ongea mengi na hasa kwa upana katika eneo la mamlaka za vijiji. Ningependa kujua upande wa maeneo yaliyo mjini na mamlaka za mji mdogo miji, mfano mamlaka mji mdogo wa Mugumu. Zipo kata ambazo ziko hapa mjini lakini bado tuna ardhi ambazo ni za umma. Ningependa kupata utaratibu wa ugawaji ama ukodishwaji wa ardhi ukoje?
Asante mheshimiwa. Tangu siku tangazo limetangazwa kwamba ardhi hii imeingia kwenye mamlaka ya mji mdogo, ardhi yote iliyokuwa ya serikali imehama kuwa ardhi chini ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Kwa hiyo kama kulikuwa na eneo linaitwa ardhi, eneo la kijiji, kwa sababu mamlaka ya kijiji imekufa, hatuna serikali tena pale. Kwa hiyo hakuna mamlaka ya usimamizi wa hiyo ardhi kwenye ngazi ya kijiji hicho, kwa sababu hakuna tena kijiji. Kwa hiyo ardhi yote ambayo iko kwenye sura hiyo Aidha lilikuwa ni shamba la kijiji, lilikuwa ni eneo umelitenga kwa ajili ya kiwanja cha michezo, lilikuwa ni eneo ambalo umelitenga kwa ajili ya makaburi, linabaki kuwa mali ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Na niwape mfano, maeneo ya Burunga ambayo yana sura kama hiyo nimeyapima juzi yote. Nimepima kiwanja kilikuwepo cha michezo, nimepima kiwanja kilikuwepo kimetengwa kwa ajili ya nani, maeneo ya nani dipu, nimepima zahanati, nimepima na yani viwanja vyote vilivyokuwa na sura hiyo kwamba vilikuwa ni mali ya kijiji cha Burunga ambavyo havikuwa na maslahi ya mtu mmoja, yani ambayo yalikuwa maslahi ya umma, yanageuka kurudi chini ya mamlaka ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya. Kwa hiyo ni jukumu pia ya vijiji kuyabainisha, yasimamiwe na serikali ya kata iliyoko pale na mwenyekiti aliyeko pale, kama ni wa kitongoji anabeba dhamana hiyo ya kulisimamia kwa niaba ya halmashauri. Asante.
Wamefanya kazi kubwa sana shirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nichukue nafasi kwa kweli kuwashukuru sana kwa niaba ya halmashauri. Hakika naamini ya kwamba kupitia mafunzo haya yako mambo mengi ambayo nafikiri kwamba yatabadilika, lakini ziko haki nyingi sasa zitakuwa zimejulikana ya kwamba zimekaaje kwa upande wa mheshimiwa diwani, lakini vile vile na wajibu wake yeye kama mheshimiwa diwani kwamba majukumu yake ni yapi na inapasa kwamba afanye nini. Kwa hiyo ndio maana nachukua nafasi hii kushukuru kwa dhati kabisa kwa niaba ya halmashauri na kwa niaba ya madiwani hawa waheshimiwa, kwa sababu hawezi wakashukuru mmoja mmoja, lakini tunajua kwamba tumeona kwamba haiba yao imekuwa ni kubwa katika usikilizaji, lakini hata katika kuuliza maswali. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo mmeweza kuhitimu mafunzo haya. Ingawaje kwamba ilikuwa ni ya muda mfupi, lakini mnaweza kuona kwamba yalikuwa yamebeba mambo mazito na ambayo ni ya msingi sana. Labda mimi rai yangu ni kwamba na niwaahidini ya kwamba tutaangalia tena huko tuendako mbele huko, kama mapato yetu yatakaa vizuri au kama tutapata mfadhili tunaweza vile vile tukaitisha tena. Aidha inaweza kuwa hapa au ikawa mahali pengine, kwa hiyo itategemeana. Lakini nafikiri kwamba ni vizuri kwamba tuendelee kuwa tunapata mafunzo haya ambayo yatatuwezesha hata kuweza kupunguza migogoro katika mabaraza yetu, lakini hata katika kata zetu, na vile vile namna sisi tunavyohusiana sisi watumishi, wale watumishi wa halmashauri pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa sababu kama jinsi tunavyoelewa ni kwamba halmashauri ni ya pande hizo mbili, kwamba hao wataalamu pamoja na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo wakielewa namna ya kuhusiana, basi itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana wadau mbalimbali, nikushukuru afisa wa TAKUKURU. Umesimama hapa kwa muda mfupi sana, lakini nafikiri kwamba watu wameweza kukamata vitu na ndio maana umepata nafasi tena kesho kuweza kuendelea na hiyo mada. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuja. Lakini kwa namna pekee niwashukuru sana wale wataalamu wetu ambao walikuwa wakishirikiana na watu wa maafisa kutoka Buhare kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Unajua, kwa namna moja ama nyingine inawezekana kwa haraka haraka watu wasione kwamba nini matokeo ya hii nani semina, lakini najua kwamba ina matokeo chanya mengi sana, na baada ya hapo utaanza kuona matokeo. Nakumbuka ile semina ya mwisho ambayo tulifanya kwa wale waliokuwepo katika kipindi kile, tulikutana kule Bunda, lakini baada ya hapo watu kwa kweli walikuja na mtazamo mwingine kabisa, tofauti na jinsi ambavyo walivyokuwa wakifikiria. Nakumbuka hata tulivyokuwa tunachangia, anasema sasa hivi nimesha yale mafunzo ya Bunda yamenifungua. Kwa hiyo naamini kwamba hata hiki imekuwa kwamba ni kifungua kinywa kizuri sana cha kila mheshimiwa diwani, lakini hata baadhi ya wataalamu. Inawezekana unajua watu wengine unakuta wana fani zao, lakini pengine hawaelewi vizuri namna ya uendeshaji au ya usimamizi wa hizi serikali za mitaa. Kwa hiyo mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile nipigieni makofi mengi. Unajua mambo haya bwana, usipojishukuru mwenyewe nani atakushukuru? Kwa hiyo nimeona nijiombee. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa wilaya Dr. Vincent Mashinji, maana amekuwa mtulivu sana, lakini amekuwa na majukumu mengi, na moja ya wageni ambao wamekuja hapo ni kazi yake pia. Walianzia ofisini kwake, na kwa unyenyekevu mkubwa vile vile akaona kwamba tushirikishe sisi kwa sababu ni vitu ambavyo aliona kwamba vinatuhusu. Lakini baada ya hapo pia ameona umuhimu wa kuja kusema nasi, lakini pia kuyafunga mafunzo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda sasa kwa namna ya pekee kabisa Nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha kuongea na waheshimiwa madiwani hawa pamoja na wataalamu hawa na hadhira yote ambayo iko katika ukumbi huu, na nafikiri kwamba wote wako hapa kwa ajili ya kusikiliza wewe.
Kwanza. Lakini sisi kwetu ambao tumeishi kwenye mafunzo haya tumekuwa na uzoefu mwingine mwingi sana. Inawezekana wakati mwingine napouliza mheshimiwa swali, mwingine inawezekana yuko upande wa mheshimiwa, inawezekana akaona kwamba maswali mbona kama ni maswali magumu magumu hivi. Lakini sisi ambao tumezoea kama sehemu ya wakufunzi, tunaona ni sehemu ya kwetu kujifunza. Kwa kuwa imani yetu sisi, ukishakuwa mwalimu au mkufunzi, wewe ni mwanafunzi wa kudumu. Hakuna siku lazima kwamba kile kitu tunakifahamu. Kwa kipekee niwashukuru sana ambao tumeshiriki kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa. Lakini pia niseme kama taasisi ya umma tunatoa taaluma ya maendeleo ya jamii, na niseme rasmi kwamba tumeanza pia kupokea wanafunzi wa ngazi ya cheti mpaka diploma. Na chuo chetu kinatoa taaluma ya maendeleo ya jamii kwa ngazi ya cheti, maana yake inaitwa Basic Technician Certificate mwaka moja, Technician Certificate pia mwaka moja, alafu Ordinary Diploma pia ni mwaka moja. Kwa jumla miaka mitatu mpaka na diploma yake. Sasa vigezo vinavyotumika ni vipi? Vigezo ni kuwa angalau amefaulu masomo manne. Na ningependa niseme wakati huu kwa sababu najua waheshimiwa diwani pia wanao wananchi kule ambao wakati mwingine wanashindwa pa kwenda, hasa wale wamaliza form 4, wana vigezo vya kupata nafasi kuja Buhare. Na endapo utahitaji form hizo, ninaweza kufanya juhudi nikatoa nakala kadhaa tukapata, waheshimiwa diwani. Kipekee nashukuru kwa mara nyingine na niwakaribishe sana tushiriki kwa pamoja na Chuo cha Jamii Buhare, lakini zaidi tuwasiliane, tusiishie hapa. Asanteni sana.
Yawezekana watu wakahitaji namba yako.
Mkubwa hivi karibuni, na baada ya ukamilishaji wa ujenzi huu ndipo tutaanza kuchukua wanafunzi ambao watakuwa wakisoma masomo ya sayansi, na kwa baadaye masomo ya kawaida kabisa yatakuwepo pia. Kwa ni chuo chenu, ni chuo kikuu kinachokuja katika mkoa wenu kwa manufaa ya taifa zima. Kama nilivyosema jana, ni nyinyi waheshimiwa madiwani mlio na nafasi ya kufanikisha mipango yote hiyo ya maendeleo, na ni ninyi mtakaofanikisha pia vijana wetu wa mkoa wa Mara na mikoa mingine kunufaika na chuo hicho. Hapa Serengeti pia mlitupatia eneo kubwa tu Isangura. Eneo hilo linatazamiwa kuwa na campus inayoshughulika na masuala ya utalii na maliasili. Ninawashukuru sana kwa hilo kwa niaba ya taasisi, lakini pia niwaambie tu ya kwamba bado ni ninyi mtakaofanikisha mipango ya maendeleo ya kampasi hiyo. Tutakapokuja kwenu tena mara nyingine kwa ajili ya uwasilishaji na kuzungumzia taasisi hiyo, itakuwa rasmi kwa ajili hiyo. Kwa sasa nilikuwa tu nawatambulisha kidogo kwamba tupo na tunaendelea na utaratibu wa maandalizi kwa ajili ya kuanzisha chuo hicho kikuu katika mkoa wa Mara. Karibuni sana, nami nitaje namba zangu za simu ikiwa mtu atahitaji maelezo mengine ya ziada nje ya hapa: 0755 506
Yeah. 506
713.
713.
Narudia 0755 506 713. Asante sana.
Asante. Asante. Basi baada ya hapo afisa au mkurugenzi amekuja. Basi nafikiri kwamba karibu mkurugenzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa sana, waheshimiwa madiwani ambao sasa hivi ni wanafunzi,
Wahitimu.
ni wahitimu. Kazi iliyobakia kwenu kubwa ni kwenda sasa yale makabrasha, zile sheria kuzipitia kwa muda wako. Kama binadamu najua wengi tunasahau, lakini kwa sababu ya dunia tunajishughulisha na mengi, mara nyingi ile tabia ya kukaa na kuvisoma muda mwingi hamna.
Lakini tutaomba sasa kwa muda ambao umekaa siku mbili tatu hizi hapa, kesho tukiingia kwenye baraza, ukirudi upitie kesho kutwa, basi itakuwa imesaidia angalau kimoja kitabaki, lakini na kule nyumbani muiweke katika sehemu kazuri ambako unakaona kama sebuleni pale, muda ukiwa umechoka unataka kupumzisha nani, unapitia sehemu kadogo. Leo unasema labda utaratibu wa mikutano, leo unauliza majukumu ya kamati. Nadhani yote anaweza katusaidia ili kupunguza kule kusigana. Lakini tuwashukuru kwanza kwa muda wenu kukaa, na tumeona dharura amekuwa ni wachache ambao walipata dharura, zingine ni za maradhi, zingine ni za ugonjwa, za misiba ambazo ni mambo ya Mungu. Kila mmoja alikuwa na nia, lakini Mungu ndiye anayepanga. Mimi singependa niwachoshe, mimi niwashukuru sana sana kwa kuja na nirudishe kwa mwenyekiti.
Asante.